Na msichana ambaye anaitwa Rachel.
Jina yangu naitwa Rachel.
Na Roho wa Mungu, unajua unaongea na nani saa hizi kwa simu?
Hapana, sijui saa hii.
Roho wa Mungu ameniambia kuhusu mambo yako, na mimi ninaitwa Prophet Dr. Victor Kanyari. Ulikuwa umeniandikia SMS uliponisikia kwa radio.
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Roho wa Mungu ananiambia kwamba uko na shida, maana for 15
This was the controversial report that brought Kanyari to limelight.
Hello? Habari yako? Habari yako?
Hey, nimesema nasikia, sema.
Nasema hivi. Unajua umekuwa ukiishi na nyoka
Nyoka iko wapi?
Kwa nyumba yako.
Since then, the pastor, who is also known as a comedian, has always been on limelight. For example, being pranked by Sugar Boy.
Ndoa, ukipata bibi anaenda, bibi anaenda. Huyu nyoka ndio analeta shida katika watoto wako, unawaona shuleni wanaleta alama mbovu. Lakini leo nataka tusimame pamoja tuweze kumaliza huyu nyoka. Uko tayari na mimi? Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Nataka ufanye hivi ndugu. Kwanza ukubaliane na mimi. Je, umekuwa na matatizo ya ndoa? Umekuwa nayo kweli uongo?
Kweli.
Kweli. Watoto shuleni alama hazipendezi, ukweli uongo?
Kweli.
Ukipata pesa unaziona zinakuja, haufanyi maendeleo, unajipata mara wanawake, mara sherehe, ukweli uongo?
Kweli.
Bwana ya wenyewe kula pesa yake kabisa. Kula. Na akikuita unaenda na marafiki.
In another instant, the controversial pastor was seen advising Kenyans in a different way as pastors could.
Hiyo gari usipoitumia vibaya, shida yako. Wewe tumia hiyo gari kabisa mpaka ianze kulia mashokobshoba. Tumia gari mpaka ianze kulia mashokobshoba.
In a separate incident, Pastor Kanyari was seen arguing with the former Nairobi Governor Sonko over an alleged debt that Kanyari claimed that Sonko owed him.
Wewe kula pesa ya sadaka bana.
Tuma tuone kama unaweza hakuna pesa unaweza tumia mtu wewe.
Kula pesa ya sadaka, wacha usenge. Hadi leader wa Gen Z. Gen Z hawana kiongozi.
Tunaona vile ambavyo unaongea. Tunaona vile unaongea kwa sababu hakuna mtu unaweza saidia Sonko.
Gen Z hawana kiongozi.
Wewe ni mtu wa kutafuta mapiano.
Kuja na kuja na genuine.
Tafadhali kama sio mapiano unatafuta. Kama hakuna mapiano unatafuta, tuma pesa yako.
Kuja na genuine reason nikujenge kanisa ingine msenge wewe kutapeli watu. Ni pastor nani? Mpaka unakashifiwa na mapasta wenzako unaharibu jina ya Mungu.
Sonko, mimi nimekuweko hata kabla hujakuwa MP. Nimekuweko hata kabla hujakuwa mbunge. Nimekuwa kwa hii Nairobi.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Nimekuwa pastor kwa hii Nairobi hata kabla hujakuwa mbunge, my friend.
Umekuwa uko na miaka mingapi?
20 years, 20 years nikiwa pastor in Nairobi.
How old are you?
I'm 42 years.
Na wewe ni mtoto mdogo sana. How old is your firstborn?
Sonko, nirudishie pesa yangu, mimi wacha kuniuliza hiyo maswali unaniuliza. Nirudishie pesa yangu.
Nimekwambia wacha vipindi bana.
Unajua you are joking, unajua una joke na mtu ambaye umemnyang'anya pesa surely.
Lete evidence.
Kwa una joke na mtu umemnyang'anya pesa.
Lete evidence. Ah, wewe wacha vipindi zako za pesa.
Pastor Kanyari is not only known for being a pastor, but is also considered as a content creator. For example, this was one of the instances where, in what seemed like a scripted movie, he had performed alongside Jaymo, who pretended to be Elon Musk.
Thank you, thank you, thank you, Kenya. No, no, just thank you, Kanyari.
Thank you, thank you. What is this?
This is just a normal track.
It look like cube.
Cube, ice cube or Royco cube.
No cube to sleep, somewhere to sleep.
No, I just brought you this here like a surprise.
Wow, this is mine.
Yeah, this is yours.
Elon Musk, thank you so much. Haters watasema nini?
What is wrong?
Because people, they hate me so much. People, they complain so much about me.
No, now people will respect you because of this. Now, I only need one thing from you.
Yes.
Nataka tu like mboga, mayai, ugali.
Recently, the controversial pastor invited Mbavu the Destroyer into his church.
Sipendi Majembe, nataka ashindwe hiyo vita. Nataka Majembe ashindwe hiyo vita, naweka mawe. Unajua ni kwa nini? Unajua kwa nini mimi nimependa Mbavu the Destroyer? He is a marketer. Amemarket hiyo fight.
This is what Pastor Kanyari said towards the match that is set to take place on April 4th. The match, which Kenyans have been anticipating for a long time, is set to take place at Kasarani Indoor Arena, where Mbavu the Destroyer will be matching against Majembe.
Nasema nitasupport Mbavu the Destroyer hata kama ni kuanguka tutaanguka na yeye.